Washa moto katika jina la Yesu. Iwe ni kaskazini, iwe ni kusini, iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, vifungo toeka, vifungo toeka, vifungo toeka, vifungo toeka. Naona kwa watoto wako, naona kwenye uzao wako, naona kwa majina yako katika jina la Yesu. Walipokuloga, toweka, ripuka we pepo, ripuka we uliyekamata maisha yake, ripuka we uliyeshikilia maisha yake. Naagiza achia, naagiza achia maisha yake katika jina la Yesu. Naagiza achia maisha yake katika jina la Yesu. Navunja kila aina kongwe, navunja kila aina maagano, navunja kila aina maroho walioshika kitovu chako, waliochukua kitovu chako. Naona kitovu, naona kitovu kimefichwa nyuma ya nyumba, naona kitovu kimefichwa ndani ya nyumba, naona kitovu kimewekwa juu ya nyumba, naona kitovu kimezikwa kanenewa, naona kitovu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, fire! Naona chungu wameweka kitovu chako kimekauka, wamekinenea, mambo yako haendi, umekaa kato, hauna amani, haukai na wazazi wako, walifunga usiishi na wazazi wako, na kupiga we pepo uliyemfungia askari wazazi wake, I command you go. Wameshikilia biashara yako, wameshikilia kazi yako, wamesema huyo mtoto anazaliwa hatafanya biashara mpaka leo biashara yako iende. Wamesema hatafanya kazi mpaka leo kazi yako iende. Wamesema hataolewa mpaka leo hujaolewa. Wamesema hatakaa na amani mpaka leo huna amani. Na agiza kila silaha waliokufunga nacho toweka kwa jina la Yesu. Taja majina yako mara 7 haraka haraka. Sema nakomboa majina yangu katika jina la Yesu. Wewe mchawi, wewe mganga uliyemnenea mama yangu wakati nipo tumboni, uliyeninenea mimi wakati niko tumboni, uliyenifunga wakati nazaliwa, uliyeniteka wakati nazaliwa, naagiza moto, naagiza moto. Wewe mchawi, wewe mganga uliyeninenea wakati ananikata kitovu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Wewe mganga, wewe mchawi uliyefunga nyota yangu nilipozaliwa, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Sema Mungu anajua mipango yangu. Amesema kitabu cha Yeremia, najua nayokuwazia ni mema sio mabaya, kukupatia tumaini siku zako za mbele. Hivyo wewe uliyeingilia maisha yangu siku nilipo, wewe mchawi uliyekuja nyumbani kwangu siku nilipozaliwa, wewe mchawi uliyemsalimia mzazi wangu wakati niko tumboni mwake ukanifungia, na agiza kwa jina la Yesu, toweka kwa moto, toweka kwa moto, toweka kwa moto, toweka kwa moto. Anza kuchoma kila aina roho za uchawi na uganga yaliyonenewa juu yako, yaliyonenewa juu ya maisha yako, yakaweka ugumu, yakafunga kazi yako, yakafunga maisha yako. Anza kuwasha moto kwa jina la Yesu. Teketeza kila uchawi, teketeza kila uganga, teketeza kila maagano. Vunja kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Sema leo ninatoka kwenye vifungo, ninatoka kwenye vifungo vyako, ninazaliwa upya, ninazaliwa upya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Popote mlipo, iwe ni milima Upare, iwe ni Same, iwe ni Moshi, huko Machame, iwe ni Arusha, iwe ni Mbeya, iwe ni Sumbawanga, iwe ni Singida, iwe ni Babati, na sema naripua, sema naripua, sema naripua. Anza kuripua, ripua moto, Lipua moto, choma katika jina la Yesu. Kila aina ya maagano walionenea, waliotamka juu yako, walionena juu yako, vunja kwa moto, vunja kwa moto, vunja kwa moto, washa moto, washa moto, washa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa ni wakati wa kujenga madhabahu ya Mungu. Sema najenga madhabahu ya Mungu sawa sawa na neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia, kwamba Mungu anajua maisha yangu na amenipangia tumaini kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa naweka tumaini, tumaini ya mafanikio, tumaini ya ushindi katika jina la Yesu. Sema amina. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Hapo uliposimama, shikilia sadaka yako mkononi mwako. Shikilia sadaka yako mkononi mwako, sadaka yako ya hiari ulionayo mkononi mwako.